Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watazamaji, kwanza kabisa napenda kuamkia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibuni ndugu zangu katika kipindi maalum ambapo leo insha Allah anwani ya kipindi chetu ni hali mbaya ya madrasa zetu za Qur'an. Hali mbaya ya madrasa zetu za Qur'ani katika nchi yetu ya Tanzania na ya hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Madrasa zetu za Qur'ani 99% zina hali mbaya sana, kiasi ambacho asilimia kubwa ya madrasa zetu hatuna au walimu hawana majengo yao ya kudumu wao wenyewe. Na kama tunavyofahamu kwamba Qur'ani ndiyo kioo chetu Waislamu, na Qur'ani ndiyo kibla chetu. Qur'ani ndiyo kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekisifia katika sura ya pili, Suratu Al-Baqara, pale aliposema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ni mwongozo uliokamilika kwa wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja bila ya kupoteza muda, leo hii tumewaleta katika madrasa miongoni mwa madarisi zetu iliyopo katika maeneo haya ya Yombo Vituka katika wilaya hii ya Temeke katika mkoa huu wa Dar es Salaam katika nchi yetu ya Tanzania. Tuongozane mimi na wewe tuende tukajionee zaidi ya wanafunzi 100 wa Kiislamu namna wanavyosoma na mazingira magumu wanayosomea na wanasomea wapi. Kumbuka ya kuwa katika hawa wanafunzi 100 takriban na 20 kuna wawili ambao tayari alhamdulillah wamekwisha hifadhi Qur'ani nzima katika mazingira haya haya magumu ambayo unajionea. Na alhamdulillah hivi sasa wapo katika kambi maalum wanafanya murajaa juu ya Qur'ani nzima ambayo Allah amewakirimu kuihifadhi. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, ni hali mbaya ya madrasa zetu za Qur'ani tukufu. Ni nani wa kulaumiwa? Wallahi wa kulaumiwa ni mimi na wewe Waislamu ambao tunaona hii hali na pengine tunafahamu na pengine tunasikia na hatuguswi na wala hatujisikii huzuni wa aina yoyote na hii hali ambayo inaikumba Qur'ani tukufu na kuikumba hata madrasa zetu za Qur'an. Mimi na wewe tuongozane tukaangalie zaidi ya wanafunzi 100 wa Kiislamu namna wanavyosoma, na wengine hata kuweza kuhifadhi Qur'ani nzima, na wengine wako juzuu 20 wanasomea wapi? Mguu kwa mguu, mimi na wewe hadi hapo wanaposomea.
حياتك جنات وكفك جدول، وخيرك سيال وغيرك ينهل. حباك إله الكون فضل عطائه،
Kaifa halukum?
فأنت بفضل الله تسمو وتنزل، فبذلك للمعروف يغفر زلة ويرفع أوزارا لحملك تثقل.
Naam, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, kama ambavyo tulivyoongozana mimi na wewe mguu mosi mguu pili, tumetoka huko tulikotoka Na hivi sasa tumefika katika eneo la madrasa yetu. Naam, usije ukashangaa, hii ndiyo madrasatu Ashabil Kahfi. Ni madrasa ambayo ni maarufu sana na ni hodari kwa masala ya Qur'ani tukufu. Ni madrasa ambayo imetoa wanafunzi mbalimbali waliohifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani tukufu. Ni madrasa ambayo imeweza kushirikisha wanafunzi wake na kushiriki katika mashindano mengi ya kitaifa na kimataifa, na hata watoto hawa kupata ushindi. Siri ya mafanikio ya watoto hawa ni eneo hili ambalo mimi na wewe leo tunaliona kwa macho yetu pasina kuhadithiwa na mtu yoyote. Ni madrasatu Ashabu Al-Kahfi, na hawa ndio wanafunzi wetu, wanafunzi wa Kiislamu wanaosomea katika eneo hili. Eneo hili si eneo lao, bali eneo hili linamilikiwa na haya majumba yaliyotuzunguka. Ni eneo la wazi, na hii ni njia ya watu wote. Hii ni njia ya watu wote ambayo mimi na wewe hiyo unaiona ni njia ya watu wote, lakini pia hii ambayo nakuonyesha kwa kidole pia ni njia ya watu wote. Ina maana ni uchochoro ambao watu wanapita. Mvua na jua inakuwa ni kizuizi na kero kwa wanafunzi hawa wa Kiislamu wanaosoma katika mazingira magumu kama haya. Tena wanasoma kitabu bora kabisa duniani kisichokuwa na shaka ndani yake, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani tukufu. Kabla ya kukuletea mwanafunzi mmoja au wawili au baadhi ya wanafunzi wakaweza kukusomea Qur'ani tukufu, wacha nimkaribishe mudir wa madrasa hii, Madrasatu Ashabil Kahfi, katika eneo hili la Yombo Vituka, katika wilaya yetu hii ya Temeke, katika jiji letu hili la Dar es Salaam, Al-Akh Haruna. Naomba uje utupe historia fupi ya madrasa yetu hii Ashabul Kahfi. Imeanzishwa lini na imeanzishwa ikiwa na wanafunzi wangapi, na mpaka sasa mna wanafunzi wangapi, na wangapi wamehitimu Qur'ani tukufu, na wanaofuatia wana juzuu ngapi? Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'd. Kwa jina naitwa Haruna Mustafa Mbese, ni mwalimu mkuu wa madrasa ya Ashabul Kahfi iliyopo katika nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Dar es Salaam, katika wilaya ya Temeke, Yombo Vituka, eneo la Malawi. Nielekee moja kwa moja kujibu swali ambalo nimeulizwa na shekhe wangu hapa. Madrasa yetu imeanzishwa mnamo mwaka wa 2008. Imeanzishwa ikiwa na takriban wanafunzi 20. Wanafunzi hao walikuwa ni mjumuiko kati ya wanawake na wanamume. Madrasa hiyo imeenda hivyo kwa hivyo, na tukishirikiana na baadhi ya walimu. Kwa bahati nzuri Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia tukawa na walimu ambao wana kipaji cha kuweza kuhifadhisha Qur'an. Tukafikia hatua mpaka hivi tunavyoingilia katika mwaka 2014 tuna wanafunzi wawili ambao wamehifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo ni jambo la kumshukuru Allah na ni jambo la kujivunia kwa mazingira kama haya. Wanaofuatia tunaye binti kahifadhi juzuu 20, tunao waliohifadhi juzuu 15, tunao group si mmoja, yani tunao watoto wengi zaidi ya watoto 10 waliohifadhi juzuu 10, tunao watoto zaidi ya 15 20 waliohifadhi juzuu 7, tunao watoto zaidi ya 20 waliohifadhi juzuu 5, na wengine wapo kwenye juzuu 3, na wengine wako kwenye juzuu 2, na wengine wapo kwenye juzuu 1. Hiyo ndio hali halisi ilivyo, na hayo yote wameyahifadhi katika mazingira haya haya mnayoyaona, ndugu watazamaji, katika kipindi hichi maalum. Unaweza ukashangaa ni namna gani wanaweza wakahifadhi. Allah ndio muweza wa yote. Penye nia pana njia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ukifanya jambo lote kwa ikhlas na kwa nia thabiti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua na anakunjua. Kwa hiyo hawa mnayowaona ndio vijana wa Ashabul Kahfi, na hawa mnaowaona wengine ni viongozi na walimu wa Ashabul Kahfi, na ndio wenye kufanya kazi ya kuhifadhisha. Asante sana.
Naam, ni kalima fupi ya mudir wa madrasa hii ya Ashabul Kahfi. Naomba ninukuu maneno yake: penye nia pana njia, na ukitakasa nia yako Yani ukamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala naye atakuwa pamoja nawe. Wamesema wataalamu wa Kiislamu, man kana ma'a Allah kana Allahu ma'ahu, atakayekuwa pamoja na Allah na Allah naye atakuwa pamoja naye. Baada ya kusikiliza kalima ya mudir, tusikilize kalima fupi kabisa ya mlezi na amiri wa madrasa hii, naye si mwingine ni Sheikh Dadi, atueleze hasa changamoto ambazo wanakabiliana nazo na kwa nini wapo katika hali kama hii. Umma wa Kiislamu uliopo katika jiji hili, nchi hii na duniani kote hawajui hali yao. Karibu Sheikh Dadi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, madarasa yetu kama nilivyoweza kuulizwa swali au kuweza kuambiwa niweze kujibu, madarasa yetu ina changamoto nyingi sana kama vile ambavyo mtazamaji unaona. Madarasa yetu kwa kweli kama unavyoona wanafunzi wanapata tabu haswa pale ambapo katika ufundishaji. Kwanza wanafunzi wanafika madrasa wakati wa saa 1, lakini inatubidi ikifika saa 4 waondoke kwa sababu jua linakuwa limeshawaka. Au na wakati wa kuingia madrasa inabidi waingie baada ya asri kwa sababu jua linakuwa kwa muda huo bado linawaka. Kwa hiyo tunashindwa kuweza kuwafundisha, na jua likizama hatuna sehemu nyingine ya kuweza kuwafundisha. Kwa mfano kama wale ambao ni wanafunzi waliokuwa ambao ni tahfidh, basi kwa wakati huo tunapata tabu sana kwa sababu hatuna sehemu ya kuwaweka ambayo ina taa. Kwa hiyo changamoto tunaoipata, hatuna jengo la kuweza kuwaweka hawa wanafunzi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaotuangalia basi wajue tunapata tabu sana katika kuweza kuwafundisha hawa wanafunzi. Basi wale ambao wanatuona na wale ambao wanaweza kutusaidia, basi insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni kwa kile ambacho mtaweza kutusaidia.
Naam, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, kwa kweli hali hii inasikitisha mno. Maneno aliyoyasema amiri wa madrasa hii na mlezi wa madrasa hii ni kwamba inawabidi wakati mwingine wawasomeshe watoto hawa wa Kiislamu kwa masaa maalumu kwa ajili ya kukwepa jua na kukwepa mvua. Kipindi hichi, mwezi huu wa April, mwaka huu wa 2014, katika nchi yetu Tanzania tumejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala neema ya mvua, na mvua hii sasa kwa watoto hawa si neema tena, bali ni karaha. Ndugu zangu, mimi na wewe tuongozane tena tuangalie wanafunzi hawa wa Kiislamu namna walivyobana uchochoro na namna walivyojazana katika uchochoro huu. Naam, mpenzi mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, kama ambavyo unavyojionea wewe mwenyewe, huu ni uchochoro, na uchochoro huu upo baina ya nyumba mbili, nyumba ya kulia na nyumba ya kushoto. Mpaka hapa tulipofika, bado wanafunzi wa Kiislamu wameamua kuziba uchochoro huu kwa ajili ya kukosa kwao maeneo ya kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani tukufu. Si maskhara na wala sio mchezo wa kuigiza, ni kitu true kabisa, tunajionea mimi na wewe uso kwa macho. Wengine katika ulimwengu wa sasa wako watoto wao wanasoma katika madaris zilizo bora kabisa, lakini hawa watoto hawa wanasoma katika mazingira magumu kama haya, kama ambavyo unavyojionea. Baada ya kujionea hali hii, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, sasa nataka nikupeleke kwa wanafunzi wenyewe ambao tunasema ni watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahlul Quran hum ahlullahi wa khasatuh, ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wa Qur'ani ndio watu wa Allah, tena ni watu wake hasa kabisa, wa karibu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wamebeba maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani Ndio kitabu ambacho Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha katika hadithi ya kuwa atakayehifadhi Qur'ani, mdudu kaburini hatoweza kugusa mwili wake. Ikiwa Allah ameuharamishia wadudu kula miili yao wakiwa ndani ya tumbo la ardhi, leo hii tazama wanavyosoma katika mazingira magumu kama haya. Wanafunzi wa Kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madrasa yenu inaitwaje? Ashabul Kahfi. Nani anajua Ashabul Kahfi ni kina nani? Nini maana ya Ashabul Kahfi? Ha? Ashabul Kahfi, ndugu Muislam, maana yake anatuambia mtoto mmoja maana jina la madrasa yao. Nani anaweza kutuambia? Njoo hapa.
Ismail Yusuf.
Ismail Yusuf, umehifadhi juzuu ngapi?
Juzuu 10.
Mashaallah, tabarakallah, umehifadhi juzuu 10. Una miaka mingapi?
10.
Mashaallah, umri wake sawa na juzuu alizohifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi na awahifadhi wazee wako. Sema amin.
Amin.
Madrasa yenu inaitwaje?
Ashabul Kahfi.
Nini maana yake?
Watoto wa pangoni. Watu wa pangoni. Wa pangoni.
Watu wa pangoni. Ina maana nyinyi pia mnasomea pangoni? Naomba usome Qur'an kidogo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal adhqan fahum muqmahun.
Sadaqallahu alazim. Jazakallahu khair. Hawa ndio watoto wa madrasatu Ashabul Kahfi. Mtoto huyu Ismail Yusuf amehifadhi juzu 10 na ana umri wa miaka 10. Na madrasa yao inaitwa Ashabul Kahfi, na wenyewe wamejibu wamesema ni watu wa pangoni, na mazingira wanajisomea, mimi nasema hata pango ina uafadhali. Watoto wa kike, madrasa yenu inaitwaje? Ashabul Kahfi. Wenzenu mara nyingi tumejionea madrasa mbalimbali, wenzenu wana majengo na madarasa. Kwa nini nyinyi mmeamua kujisomea hapa? Mmependa wenyewe? Nani anaweza kuniambia kwa nini mnajisomea katika mazingira haya na changamoto gani zinawakabili na mnatamani kitu gani hapa mlipo? Nani anaweza kuniambia? Nani katika wanafunzi anaweza kuniambia? Njoo wewe uniambie habari hizo.
Salha Mnawar Kashakara.
Unaitwa
Salha Mnawar Kashakara.
Salha Munawwara. Una miaka mingapi?
11.
Umehifadhi juzu ngapi?
1.
Mashaallah. Mnatamani nini? Kwa nini mnasomea hapa kwanza?
Cha kwanza hatuna sehemu maalum ya kusomea. Na pia hatuna majengo ya madrasa, tunasomea nje.
Ndio.
Kipindi cha jua huwa hatusomi na kipindi cha mvua huwa hatuji chuo. Pia ni vigumu kuhifadhi Qur'ani kwa sababu tuko karibu na kanisa, wanatupigia makelele, kwa mtu tunakuwa sio rahisi kuhifadhi. Hata hizi nyumba zilizotuzunguka saa nyingine wanapiga miziki, kwa mtu tunakuwa sio rahisi kuhifadhi.
Subhanallah. Ni changamoto na mtihani mkubwa wanaokabiliana nao ambao hata walimu wao pengine hawakulikumbuka na hawakutuambia. Salha, hapo ulipo unatamani nini wewe?
Tulikuwa tunaomba tujengewe madrasa.
Mjengewe madrasa.
Ndio.
Unawaambia nini Waislamu wanaokutazama sasa hivi
Ninaambia kama na chochote tunaomba tusaidie kujengea madrasa.
ili muweze kuondokana na maudhi haya?
Ndio.
Ujumbe kutoka kwa Salha Munawwara, mtoto wa Kiislamu. Maneno yake ni mazito kupita kiasi kwa yule ambaye ni mwenye kuzingatia maneno kama haya. Hivi sasa nataka nikuletee mwanafunzi aliyehifadhi juzuu 20.
Kama ambavyo nilivyokuahidi, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, wale waliohifadhi Qur'ani nzima tayari wamehifadhiwa katika kambi maalum, wanafanya murajaa, wanafanya kurejea na mutalaa Qur'ani ambayo wamehifadhi. Hivi sasa hapa anayeongoza kwa hao waliopo hapa mbele yetu ni kijana aliyehifadhi juzuu 20. Namuomba kijana aliyehifadhi juzuu 20 aje hapa mbele. Na utashangaa kijana huyo jinsi anavyokuja, ni mtoto wa kike, si kama pengine ulivyodhani, pengine angelikuwa ni mtoto wa kiume. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Ashura Amani.
Ashura Amani. Umehifadhi juzuu ngapi?
Nimehifadhi juzuu 20.
Una miaka mingapi?
13.
Masha Allah, tabarakallah. Juzuu alizohifadhi ni kubwa kuliko hata umri wake. Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi, awahifadhi wazee wake na awalipe kila la kheri walimu wake. Ashura, juzuu 20 hizi umehifadhia wapi? Nyumbani, gorofani, Arabuni, Ulaya, wapi?
Nilikuwa nakuja hapa chuoni nasoma na pia na nyumbani kwa najitahidi kufanya muraja.
Masha Allah, tabarakallah. Hebu tusomee chochote katika Qur'ani tukufu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. Inna rabbi laghafurur rahim. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibali wa nada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zil. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahu alazim.
Sura gani alikuwa akisoma?
Suratu Hud.
Alikuwa akisoma Alhamdulillah. Mtoto huyu wa Kiislamu aliyehifadhi juzuu 20 katika mazingira magumu kama haya, na subhanallah anasoma Qur'ani kuliko hata Waarabu wenyewe ambao Qur'ani wameteremshiwa. Anasoma Qur'ani kwa ufasaha wa hali ya juu, kwa matamshi mazuri, kwa makhariji mazuri, kwa ahkamu nzuri. Ametusomea aya katika Suratu Hud namna Allah alivyoangamiza watu wa Nabii Nuh na mtoto wa Nuh alivyoangamizwa katika maji, na baba yake kumwambia njoo upande katika safina yangu hii, katika jahazi langu hii, jahazi la uokovu. Akasema hapana, saawi ila aljabali yasimuni min alma, baba mimi nitaelekea katika jabali itaniokoa na maji. Allah akasema la asima alyawma min amrillah, hakuna leo kitakachoweza kuwaokoa watu kutokana na janga hili, amri hii, adhabu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ametupangia. Ndugu yangu mtazamaji, sipendi kuchukua muda wako, sipendi kuchukua kurefusha kipindi chetu hichi, bali sasa hivi naomba nikuletee mtoto mwingine katika wanafunzi Hodari mahiri waliohifadhi katika madrasa hii, madrasa tukufu, madrasa adhimu ambayo wanasoma katika mazingira magumu sana. Ustadhi Mbese, naomba nipatie mtoto mwingine msomaji mzuri wa Qur'ani ambaye amehifadhi juzu 15. Nimekuleteni wa juzu 20, sasa nataka niwaletee wa juzu 15. Rahma Haji. Rahma, umehifadhi juzu ngapi?
10.
Una miaka mingapi?
11.
Mashaallah. Hebu tusomee chochote katika Qur'an tukufu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama hadhihi al-hayatu ad-dunya illa lahu wa la'ib. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Liyakfuru bima atainahum waliyatamatta'u fasawfa ya'lamun. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afabil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun.
Sadaqallahu alazim. Sura gani ulikuwa ukisoma?
Suratu Ankabut.
Naam, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, ni mtoto wa Kiislamu, mtoto wa kike aliyehifadhi juzuu 10 katika Qur'ani tukufu, ambaye anasoma katika madrasa hii, Madrasatu Ashabil Kahfi, ambapo leo sisi kamera yetu imeamua kumulika katika madrasa hii na imeamua kuja kuwatembelea, walau kuja kuwafariji kwa maneno kutokana na mazingira magumu kabisa ambayo wanayo. Na aya alizotusomea ni aya za mwisho mwisho kabisa katika suratu Al-Ankabut, na Allah anasema wama hadhihi alhayatu dunya illa la'ibun wa lahu, hayakuwa maisha haya dunia isipokuwa ni mchezo na ni upuuzi. Kumbuka ya kuwa dunia siyo pahala pa kudumu, akhera ndiyo pahala pa kudumu. Jenga akhera yako kupitia katika madrasa hii Ashabul Kahfi, ili Qur'ani tukufu na watoto hawa wa Kiislamu wachanga, wengine wadogo, maskini ya Mungu, malaika hawa wasiokuwa na hatia waweze kukuombea siku ya siku pamoja na Qur'ani tukufu. Namuona mtoto mwingine amesogea kwangu. Huyu amehifadhi Qur'ani tukufu kwa namba zake. Amehifadhi juzuu 3, lakini juzuu zote tatu hizi amehifadhi kwa namba zake. Ukimwambia nisomee aya fulani katika sura fulani, anakusomea. Na ukimsomea na wewe sura hizo katika juzuu 3 hizo, sura yoyote ukamwambia aya namba ngapi, atakutajia. Naomba msafu. Baba, unaitwa nani?
Ramadhan Hussein.
Toa sauti kidogo.
Ramadhan Hussein.
Anaitwa Ramadhan Hussein. Umehifadhi juzuu ngapi?
Juzuu 3.
Umehifadhi juzuu 3. Una miaka mingapi?
Miaka 9.
Una miaka 9. Umehifadhi kwa namba. Nikupe swali? Ha? Sheikh, njoo nishikie msafu. Njoo. Naomba nifungue sehemu yeye asiweze kuona katika hizo juzuu 3 ambazo yeye anasema amezihifadhi. Nataka huku. Naitaka aya hii. Aya hii. Njoo umulike kamera yako baba. Naitaka aya hii. Allah anasema fadhaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Sura gani? Aya namba ngapi?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Aya 9 surati Talaq.
Aya ya 9 suratu Talaq. Fadhaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Bila shaka amepata. Na kama unavyojionea msahafu hauoni, tunauona mimi na wewe. Nitamchagulia aya hii.
Alafu naye ataniambia ni sura gani, aya namba ngapi. Aya hii walisanan wa shafatain,
Aya ya 9 Suratul Balad.
Aya ya 9 Suratu Albalad. Masha Allah, tabarakallah. Nisomee aya ya 11 Suratu Al-Alaq.
Araaita in kana ala al-huda.
Allahu akbar, Allahu akbar. Nimemwambia nisomee aya ya 11 katika Suratu Albalad, Suratu Al-Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na akanisomea araaita in kana ala alhuda, na amepata. Ni maajabu yaliyoje ndugu yangu. Alhamdulillah, Allah kuijalia Waislamu kuwa katika neema kubwa kama hii ya kuturahisishia na kutufanyia uwepesi kitabu chake Qur'ani tukufu. Watoto wetu leo wamehifadhi Qur'ani, alhamdulillah. Kitabu pekee duniani chenye uwezo wa kuhifadhiwa ni Qur'ani peke yake. Na hapa kwetu Tanzania sasa hivi tumepata moja, Allah ametupa moja neema zake, watoto wetu wana uwezo wa kuhifadhi Qur'ani tukufu pasi kwa namba. Ukimtajia sura fulani, nisomee aya fulani, atakutajia mpaka namba yake. Shekhe ulioshika msahafu, naomba uchague swali lolote katika juzu tatu hizi ili iwe swali la mwisho kwa kijana wetu huyu. Swali lolote naomba uchague kuanzia qad samia Allahu mpaka amma yatasaalun. Juzu hii hatujamgusa kidogo, lakini chagua mwenyewe.
Nambari 5 katika Suratu Haqqa.
Aya nambari 5 katika Suratu Al-Haqqa.
Fa amma thamud fa uhriqu bit-taghiyah.
Mashaallah, tabarakallah, ameipatia. Tunaomba utusomee popote pale ulipohifadhi katika Qur'ani tukufu.
Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard al-malikil quddus al-azizul hakim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin.
Sadaqallahu alazim. Sura gani hiyo?
Suratul Jumaa.
Suratul Jumaa. Barakallahu fik. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, hali hii, Qur'ani hii naamini kabisa imekugusa. Hali hii na Qur'ani hii naamini kabisa imekugusa na inakuhuzunisha. Qur'ani, maneno ya Allah, maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Lau kama Qur'ani hii tungeteremsha juu ya jabali, jabali ungelikuta likiporomoka na kuvunjika kutokana na kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ni mfano tunawapigia watu, huenda wakatafakari. Ninaomba utafakari hali hii ili iwe sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala hukurehemu wewe pamoja na mimi, na ili iwe sababu mimi na wewe kutetewa na Qur'ani tukufu. Ustadh Dadi, mna eneo lolote ambalo ni la kwenu au ndo hili ndo eneo lenu? Kwa mfano Waislamu leo, naamini Waislamu wako wenye imani, wapenda kheri, wenye kupenda Qur'ani, na hii hali naamini wengi wao imewatoa sana machozi. Sasa Waislamu wanataka kuchangia, mfano madrasa yenu ndio nataka iwe hapa, hii ardhi ni ya kwenu, mna ardhi nyinyi?
Madrasa hii hapa katika hili eneo sio la kwetu, bali ni eneo la hizi nyumba ambazo zimetuzunguka hapa.
Je, unaweza kutupeleka mimi sisi na wewe moja kwa moja tukaliona eneo hilo?
Naweza kukupeleka.
Bismillah, ndugu yangu Muislam, ndugu yangu mtazamaji, twende tena, safari yetu iko ukingoni kabisa, ili mimi na wewe tukamalizie katika eneo hilo ambalo pengine kwa rehma za Allah na ukarimu wa Allah kupitia kwenu nyinyi wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, wapenzi wa Qur'ani, lau wangelipata madrasa hii Ashabul Kahfi Ikawa sababu ya Qur'ani kusomwa katika mazingira mazuri kabisa na kuondokana na adha hii. Na kwa bahati nzuri eneo lenyewe haliko mbali sana na mazingira haya, ili watoto hawa wasipate tabu. Twende tena mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka katika eneo hilo. Wassalamu alaikum.
حياتك جنات وكفك جدول، وخيرك سيال وغيرك ينهل. حباك إله الكون فضل عطائه، فأنت بفضل الله تزهو وتبذل، فبذلك للمعروف يغفر زلة، ويرفع أوزارا لحملك تثقل. ويطفئ فعل الخير غضبة خالق، لديه محب الخير يسمو ويفضل. حياتك جنات وكفك جدول، وخيرك سيال وغيرك ينهال. أتعلم أن الصدر أنسا وراحة.
Bismillah. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika eneo ambalo tulitaka kukuonyesha, ambapo eneo hili halipo mbali na hapo ambapo walipokuwa wakisomea wanafunzi wa Kiislamu wa madrasatu Ashabil Kahfi. Hapa tulipo, alhamdulillah, eneo hili hivi karibuni tu kuna Muislamu mmoja, wala sio Waislamu 100, ametembelea kama tulivyotembelea mimi na wewe katika eneo hili na kuguswa na hii hali na hata kutokwa na machozi kutokana na Qur'ani iliyokuwa kisomwa kwa ufasaha wa hali ya juu na hawa watoto. Imempelekea Muislamu yule yeye peke yake kuweza kuwanunulia Waislamu wenzetu hawa wa madrasa hii eneo hili, kuanzia nyumba hii kama mnavyoona, kuanzia mwanzo wa ukuta wake, nyumba lote hili pamoja na kipande hichi cha ardhi kilichobakia mpaka pale aliposimama ustadhi mmoja katika maustadhi wa madrasa hii Ashabul Kahfi. Ni kuanzia pale ukutani mpaka hapa sehemu hii iliyosalia pamoja na jengo hili. Hivi karibuni Muislamu mmoja Allah amempa imani, ana yaqini, anajua ya kuwa dunia ni mapito na akhera ndiyo mafikio yetu na ndiyo sehemu ya kudumu. Amekubali kununua akhera yake kwa kuuza dunia yake. Eneo hili amenunua zaidi ya milioni 30 na kitu 40, lakini bado wapo kwenye process ya transfer, ina maana bado hawajakabidhiwa rasmi kwa jina lao. Lakini pamoja na hayo, hata wakishakabidhiwa bado tunahitaji mwingine na mwingine mwenye uwezo wa kuja kusimamisha jengo hapa. Ikiwezekana hata jengo la gorofa liangushwe hili eneo, lijengwe nyumba yenye msingi wa gorofa. Baadaye asa Allah akaleta wengine wenye kupenda kheri, wenye kupenda Qur'ani, wakapandisha siku hadi siku. Kumbuka ya kuwa watoto wa Kiislamu wanapenda kusoma. Kumbuka ya kuwa wazazi wa Kiislamu sasa hivi wameamka na wanaleta watoto wao madrasa kwa wingi kabisa. Leo Tunashukuru na kufurahia kupata eneo hili, lakini mimi ninasema bado hapa ni pahala padogo mno. Kesho kesho kutwa tutakuja tena kulia na kusema kwamba hapa toshi. Ndugu yangu, yoyote ambaye ana mchango wake wa kihali na mali, tunamkaribisha atutembelee katika eneo hili la Madrasa Ashabul Kahfi Yombo Vituka katika eneo hili la Temeke. Na anayetaka kufanya jambo lake la kheri aje mwenyewe na makontrakta wake na mainjinia wake, aje afanye yeye mwenyewe. Amiri wa madrasa hii Al-Akhdadi na mudiri wa madrasa hii Al-Akh Haruna wenyewe wanasema hawataki mtu awakabidhi chochote, wanataka mtu aje afanye kwa vitendo, yeye mwenyewe aje ajenge, asimamie ujenzi, yeye awakabidhi ufunguo na jengo kwa ajili ya kusomea Qur'an tukufu. Lakini si hilo tu, baadhi ya wasioitakia kheri Qur'ani, baadhi ya wasioipendea wasioitakia kheri Uislamu na Waislamu, baada ya kusikia kuna Muislamu mmoja, wallahi si Mwarabu, si Muhindi, si Mzungu. Nina maana gani kusema haya? Nina maana kwamba baadhi yetu tukisikia kuna Muislamu kajitokeza, wanahisi kwamba Waislamu hawa lazima atakuwa ni mwenye asili fulani, lakini ni Mtanzania mwenzetu, ni Mwafrika mwenzetu, wala si tajiri, bali ni tajiri wa moyo, tajiri wa imani. Ameguswa na jambo hili, amewanunulia eneo hili. Hatuwezi tena au hawawezi tena ndugu zetu hawa wakawaambia tuvunjie, tujengee, tuongezee madarasa, hapatoshi. Hii lazima afanye mwingine. Sisi tunategemeana, moja anafanya moja na wa pili aje afanye la pili na mwingine aje afanye la tatu. Eneo hili lingine lililosalia kuanzia hapa Mchongoma ni mpaka nenda moja kwa moja pa kwenye lile jengo, ni pakubwa vile vile, limeshikana kabisa na eneo hili la madrasa, pia linamilikiwa na Muislamu, lakini yuko tayari kuuza kwa ajili ya madrasa hii ije kuwa madrasa kubwa, yani iwe international madrasa katika eneo hili, kwa sababu ikiwa katika mazingira haya magumu tunaona watoto namna wanavyojitahidi, je, wakiboroshewa mazingira watoto hawa itakuwaje? Lakini cha kuhuzunisha ni kwamba Waislamu hawajawa na uwezo wa kufanya chochote, lakini wameshajitokeza wasiokuwa Waislamu, wanataka wapanunue hapa kwa ajili ya kuweka kanisa ili iendelee kuwa kero kwa watoto watakaowekwa hapa. Na kwa maksudi kabisa wamekuja baada ya kuona kwamba Ashabul Kahfi kuna Muislamu kaja akawachukulia eneo hili. Kwa hivyo angalia wewe mwenyewe kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya mtume wake, kwa ajili ya Qur'ani tukufu. As-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyama, hadithi ya Mtume Muhammad. Funga na Qur'ani, hivi viwili vitakuja siku ya Kiyama kuwatetea watu wao. Unaweza kuichangia nini madrasa tu Ashabul Kahfi? Kama ni kuja kuvunja jengo hili, kusimamisha jengo jingine, alhamdulillah. Kama unasema wacha na mimi niokoe eneo hili, yaliyobaki watafute Muislamu mwingine na yeye aje awajengee, hilo pia ni jambo zuri kabisa. Ni kipindi maalum chenye anwani hali mbaya ya madrasa zetu za Qur'ani. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi ndugu yenu katika imani Al-Akh Nurdin Kishki.
حياتك جنات وكفك جدول، وخيرك سيال وغيرك ينهل. حباك إله الكون فضل عطائه، فأنت بفضل الله تزهو وتبذل، فبذلك للمعروف يغفر زلة، ويرفع أوزارا لحملك تثقل. ويطفئ فعل الخير غضبة خالق، لديه محب الخير يسمو ويفضل. حياتك جنات وكفك جدول، وخيرك سيال وغيرك ينهال.
تحس له في الصدر أنسا وراحة، كأنك إذ تعطي لخيرك تحمل. يظلله الرحمن سابع سبعة ببرد ظلال العرش يوم يظلله.
يظلله الرحمن سابع سبعة ببرد ظلال العرش يوم يظلل.